Msanii Harmonize kwa jina la Rajab Abdul, kwa wale ambao wanamfahamu kutokana na sanaa yake ya mziki ni Harmonize. Huyu ni mwanamuziki kutoka Tanzania. Ametangaza rasmi kwamba atakuwa anawania kiti cha ubunge kwenye taifa lao kwenye uchaguzi ambao unakuja Oktoba tarehe 28, na kupitia tu Insta story yake ameweza kuwadhibitishia wale ambao ndio mashabiki wake wa muziki, lakini vile vile pia akiwahakikishia kwamba wale wote ambao wanamshabikia kutokana na kazi zake za kisanii kwamba muziki utakuwa unaendelea. Kwa hiyo ni taarifa hiyo, update ambayo Harmonize ameweza kuwapa wale ambao ndio wafuasi wake kwenye mitandao ya kijamii na wale ambao wanafuatilia kazi zake kutokana pia na ushabiki wake wa kisiasa kwamba atakuwa anawania ubunge katika uchaguzi ambao ni wa Oktoba 28 mwaka huu taifa la Tanzania. Kwa hiyo kupitia Insta stories tu ameweza kuandika hivi, nikisoma kwa haraka, kwamba bunge lijalo tamu sana, yani itakuwa fire. Can't imagine unyamwezi utakuwa mwingi sana. Acheni kukariri, nachukua jimbo kwa ridhaa ya CCM kwamba nawakilisha wanatandahima na ngoma zinatoka mfululu, kwa maana ya kwamba ngoma ama muziki hautakoma. Tandahimba ndiyo wilaya yenye vyanzo vya maji vingi kuliko zote Tanzania. Moja akitaja Chitoholi na Kayaka, Mahuta Shimoni, Milidu, Michenjele, Mnyawa ikiwa ya sita. Ila kwa bahati mbaya sina mbunge aliyekuwepo, sina uhakika kama ana namba za kaka yangu Mheshimiwa Juma Aweso. Sijaweka mipango yoyote ya kuchaguliwa, simfahamu mpendwa mjumbe yoyote. Nataka wanatandahima wanichague kwa haki, maana kuwa mwakilishi wao ni jukumu nililoachiwa wanatandahima wenzangu, wakashindwa kulifanya kisawasawa. Inshallah nitawaambia lini nachukua fomu. Nitatembea kutoka Mtwara jijini kwa mguu mpaka Tandahimba hadi Newala kumsalimu mzee wangu Mkuchika pamoja na wana CCM wenzangu, wazawa wenzangu wa Mtwara, huku tukiliimba jina la rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan mitano tena. Karibu sana Best Couple featuring I am King Rudy kwa maana ya Rude Boy tonight, another African hit. Akaachia pale na emoji za moto kuonyesha kwamba yani ni fire sana. Kwa hiyo kumekuwa na zile guesswork tu miongoni mwa wale ndio wafuasi wale ambao wamekuwa kwa ukaribu na Harmonize kuhusiana na hatua yake ya kuwania ubunge. Kumbuka miaka imepita tangu zile enzi ambapo hayati Daktari John Pombe Magufuli alipompa ile endorsement kwamba anaweza kuwania ubunge wa Tandahimba, na mara nyingi kukawa tuna hizo kumhusisha Harmonize na siasa kutokana na visa ambavyo amejihusisha mara nyingi katika kampeni zile za kuweza kumpigia debe tu Daktari Samia Suluhu Hassan, na vile vile pia wakati ule alikuwa shabiki mkubwa sana wa hayati Daktari John Pombe Magufuli alipokuwa hai. Yani ni mambo tu yameweza kuwekwa wazi sasa kwamba msanii Harmonize ambaye sasa Harmonize ana miaka 31 atakuwa anawania ubunge Tandahimba ambako ndio kwao huko, na umesikia akitaja maeneo ya Chitoholi, Mtwara kule ndio huko atakuwa anagombania ama anawania hichi kiti cha ubunge, akisema kwamba bunge lijalo litakuwa moto sana. Kwa hiyo atakuwa tu anajiunga miongoni mwa vijana ndani ya Afrika na East Africa kwa jumla ambao wameweza kuwania viti vya kisiasa. Ndani ya Tanzania kumekuwa pia na wasanii wengine ambao washaijiunga katika siasa ikiwemo na Professor J, Mwana FA. Wapo wasanii wengi tu ambao ni tajika, wana majina makubwa katika sanaa yao, washajihusisha na siasa, na Harmonize atakuwa anajiunga tu kwenye hiyo list ambayo sasa ameweza kuwadhibitishia. Lakini kitu ambacho kimeweza nafikiri kitawafurahisha tu wale wafuasi wake wa muziki ni kwamba Harmonize ametaja kwamba muziki utakuwa unadondoka mfululu, yani kwamba ngoma zitakuwa zinatoka mfululizo, na hiyo tu itakuwa ni mojawapo ya ngoma ambayo atakuwa anaachia leo hii ya Best couple anasema amemweza kumhusisha pale Rude Boy. Wale ni kulikuwa na lile kundi la kutoka Nigeria la wale la P Square na Rude Boy alikuwa mmoja wapo, lakini sasa hivi waliacha kufanya kazi kwa pamoja na yeye ndiye msanii atakayekuwa anahusishwa kwenye hii hit ambayo Harmonize anapanga kuachia leo. Sijui wewe una maoni gani kuhusiana na hiyo taarifa ya Harmonize kusema kwamba atakuwa anawania ubunge na kwamba sasa ni wazi kwamba hilo lipo mbioni, na akisema kwamba pia atakuwa anaweka wazi ni lini atakuwa anaenda kuchukua fomu. Kwa hiyo tutakuwa tunasubiria tu kumuona yeye ndio one of the superstars ambao nafikiri watu watakuwa wanafuatilia sana kuona pengine utendakazi wake utakuwa vipi, maanake wasanii wengi mara nyingi wale ambao wameingia katika siasa huingia kule wanasema kwamba wanamezwa na system na kuwasahau wale ambao walikuwa wanawashabikia ama wale ambao ndio wananchi wa kawaida. Sijui una maoni gani, tuachie tu hapo kwenye comment section. Nitakuwa napitia maoni yako kujua nyinyi mna feel vipi kuhusiana na hatua hii ya Harmonize kuwania ubunge katika eneo la Tandahimba kule kwao. Atakuwa anawakilisha watu wa kwao, amesema hivyo. Kwa hiyo ndio update hiyo tumekuwa tukifuatilia ndani ya Mideyah TV. Kumbuka Mideyah TV ndio nyumbani kwa updates kuhusiana na trending stories za wasanii na vile vile maisha ya kawaida tu ya mwananchi wa kawaida yako vipi ndani ya taifa la Kenya na vile vile nje ya taifa la Kenya. Story ikitokea tunaruka nayo. Hakikisha pia unachangia pale chini, kitu chochote kifanyika pale mtaani kwenu unatueleza, na vile vile unatufuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii at Mideyah Digital Media, unatupata pale. Tuna stories nyingi tu ambazo zinakuweka in the know kujua nini kinaendelea ndani ya taifa la Kenya na vile vile outside Kenya. Hadi wakati mwingine, naitwa Namisi Mswahili, endelea tu kutusupport. Kwa heri.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.